Kitu ya kwanza, I want to address Martha Koome. Judiciary yenye tuko nayo sahi is the worst performing judiciary in the recent times. It is one of the worst performing judiciary in the recent times. Hata ukiona uamuzi yenye walitoa juzi ya kuamua ni nani wako wengi kwa bunge, imewachukua muda gani? Kuanzia tufanye uchaguzi, baada ya miaka 3 ndio mahakama inakuja kutuamulia ni nani wako wengi kwa bunge. Mliona wakati wa kesi ya Gachagua, wanaambia Gachagua, "Wacha kwanza tuwapishe, tutaendelea na kesi yako," ilhali wanajua vizuri wakati wameshaapisha deputy huyo mwenye Kindiki, ilikuwa ni vigumu sana mahakama kukuja kuamua vingine. Kwa hivyo mimi nasema Koome, you are the one heading the worst judiciary in our recent history at the moment. Watu wanalia juu ya mahakama saa hii, na tunaambiwa hata mahakama saa hii majaji wanachukua pesa ili kuamua kesi. Kwa hivyo mimi nataka Koome aangaliwe vizuri. This is not a political issue. This is something that must be looked at. Juu hata raia wa chini wanalia saa hii, makoti hazifanyi kazi zenye zinafaa zifanye. Nikirudi upande ya Raila, kuna kitu moja mimi nilishafikiria juu ya Raila. He is a revolutionary who abandoned his cause. Yeye alitoka akaenda kujoin the enemy, akatuacha hapa kama sisi tuko kwa shimo. So yeye alisema amebaki na bullet moja, lakini nataka kumwambia 2022 haikuwa bullet moja. Sasa hii ndio umebaki na bullet moja, and this bullet is going to decide your fate, whether you are a real revolutionary who came to rescue Kenya ama ulikuja kuharibu Kenya. Juu saa hii unaona vizuri uongozi wa Kenya ni mbaya, na hata wewe mahali umekaa unajua ni mbaya na unaona mambo ni mbaya. Usikuje kutuambia unakubaliana na uongozi wa Ruto juu amekusaidia kung'ang'ania kiti ya AU. Tunataka ukae chini uangalie hii uongozi wa Ruto, je, uko na manufaa kwa raia? Hiyo ni kitu ya kwanza, ndio uanze kufikiria kama ni kusaidia huko AU. Juu saa hii unaona venye nchi inaendelea, kila kitu imekuwa mbaya, na tumejua hii mambo ya wewe kupatana na Ruto Mombasa ilikuwa program. Juu tunajua Ruto anaenda kukaa huko siku 5 akitembea kwa kaunti za Mombasa. Sasa zilikuwa program ati sasa ndio popularity ya Ruto iende huko, ati ameonekana ati alikuwa na baba. Tunaweka macho yetu baba, tunakuangalia na ujue kitu moja, the destiny of this country relies on you. Wewe ndio ulibaki kama mmoja wa shujaa mwenye alipigania Wakenya, na usiwache Kenya iende itumbukie kwa shimo juu ya mtu mmoja ama kufikiria tumbo yako. Asante.